Ni siku nyingine tena mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha Maisha ni Nyumba. Wiki mbili zilizopita tuliwaletea taarifa za neema iliyosogea katika mikoa ya Tanzania kwa wananchi wanaohitaji huduma za ardhi waliokuwa wakizipata umbali mrefu kutoka pale walipo. Miongoni mwa neema hizo ni uzinduzi wa ofisi za makamishna wa ardhi mikoa wa Tanga, Njombe na Iringa kati ya mikoa 26. Leo hii tunawafikishieni shuhuda mbalimbali zilizotolewa na wananchi. Je, ni yapi yaliyowasibu na sasa wanaona nini mustakabali wa maisha yao? Kaa pamoja nasi. Jina langu ni William Bukuru. Kipindi Maisha ni Nyumba ndio kwanza kinaanza.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea utaratibu mpya utakao kurahisishia kujua unadaiwa kiasi gani cha kodi ya pango la ardhi na kulipa kwa kutumia simu yako ya mkononi. Jinsi ya kujua unadaiwa kiasi gani? Bonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua namba 1, malipo ya serikali. Chagua namba 2 kukadiria kodi ya kiwanja, kisha chagua 1 kama kiwanja chako kipo Dar es Salaam na 2 kama kiwanja chako kipo mikoa mingine. Kisha weka namba 1 kuweka namba ya hati au 2 kuweka ID ya kiwanja. Kisha ingiza namba husika na subiri ujumbe mfupi wenye namba ya kulipia inayoanzia na 99117 na uinakili. Unaweza kujua unadaiwa kiasi gani kwa ujumbe mfupi wa maandishi, yani SMS. Fungua sehemu ya kuandika ujumbe mfupi wa maandishi, yani SMS. Andika neno hati au neno ID ikifuatiwa na namba ya hati au namba ya ID, kisha andika 1 kwa viwanja vya Dar es Salaam na 2 kwa viwanja vya mikoa mingine. Mfano, kama namba ya hati ni 12345 na ipo Dar es Salaam, utaandika hati 123451. Tuma kwenda namba 15200, kisha subiri SMS yenye namba za kulipia inayoanza na 99117 na uinakili. Au unaweza kutembelea tovuti ya Wizara ya Ardhi www.lands.go.tz na bofya menyu ya kadiria kodi ya ardhi na fuata maelekezo, au tembelea ofisi za ardhi zilizopo katika halmashauri zote nchini. Unaweza pia kulipia kwa kutumia simu yako ya mkononi. Fungua menyu ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, Easy Pesa na T-Pesa, kisha chagua lipa bili, lipia bili au lipa kwa M-Pesa na chagua malipo ya serikali. Weka namba ya malipo control number, kisha ingiza kiasi cha pesa unachotaka kulipia na weka namba ya siri. Sasa unaweza kulipia kwa kuweka fedha bank, yani direct bank deposit. Nenda kwenye tawi au wakala wa bank iliyojiunga na GEPG, mfano NMB, CRDB, NBC, kisha tumia namba ya malipo control number kufanya malipo. Baada ya kufanya malipo, utatumiwa stakabadhi kwa njia ya SMS au fika kituo chochote cha malipo ya kodi ya pango la ardhi ukiwa na uthibitisho ili kupata nakala ya stakabadhi. Imetolewa na Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Kama ndo kwanza unajiunga nasi, Maisha ni Nyumba ndo kwanza inaanza. Leo hii tuko hapa kushuhudia mwendelezo wa ufunguzi wa ofisi za makamishna ardhi mikoani. Na sasa mpenzi mtazamaji, tukawasikilize wananchi hawa wa mikoa ya Tanga, Arusha, Singida, Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa. Hali ikoje kwa sasa ukilinganisha na hapo awali?
Nilianza toka 2017 kuifuatilia.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenyekiti wa chama na viongozi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa.
Kwa kweli nafurahi kwa sababu ni muda mrefu, karibu miaka mingapi?
Kwa heshima kubwa, naomba nichukue fursa hii kwa niaba sisi wote tuliofika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia shukrani za kipekee zimwendee mpendwa wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kuamua na kwa kutusaidia kuleta ofisi hizi za mkoa za ardhi kwenye mikoa yetu.
2017 mpaka sasa ni miaka 3. Na ilifika mahali nikakata tamaa, nikatulia tu, lakini wiki 3 za nyuma nikaanza tena kufuatilia. Afisa ardhi akaniambia hamna shida mama, nani yako utapata. Jana akanipigia simu, nikasema nashukuru Mungu, nikafurahi sana.
Itapunguza sana na migogoro, karibu asilimia kubwa muda ambayo tunapoteza kutatua migogoro, sasa tutakuwa tunafanya kazi ya kuleta maendeleo.
Maamuzi ya Mheshimiwa Rais, nampongeza sana Rais kwa sababu kweli amewapunguzia wanyonge safari, kwa sababu hali ni ngumu, mtu kufuatilia mpaka Moshi, gharama ni kubwa, lakini tumeletewa nyumbani, ni tunashukuru Mungu.
Migogoro sasa itajitatua yenyewe kwa ajili ya urasimishaji huu. Lakini pia nishukuru kwamba ardhi, kulikuwa na thamani ya ardhi ambayo ni feki, kwamba mtu yuko na hati 20, 30 hazichukuliwi hati.
Alafu pili, alivyotoa mpango kwamba maafisa ardhi wanatoka mkoani kuwapelekea hati wilayani kwao.
Hii sheria tuliyopitisha juzi bungeni, ndani ya siku 90 eneo ambalo lishapimwa, Lazima uwe umevaa kupewa hati, na hati kama mnavyoona hapa utaletewa nyumbani kwako, yaani utaletewa kwenye wilaya yako.
Wilayani kwetu. Kwa mfano mimi natoka Hanang', kwa hiyo hati inaletwa Hanang'. Kwa hiyo nashukuru sana, situmii nauli, napokea tu bila gharama zingine zozote.
Baada ya hapo utaanza kulipa kodi ya ardhi, yaani mapato ya serikali itapatikana, na ile kuhodhi ardhi ikitwa na hati milioni 30 ya endelezi itakuwa haipo tena.
Kwa kweli nampongeza sana kwa kujali wanyonge na kujali wananchi wake. Mungu ambariki.
Kwa hili ambalo limejitokeza kwa siku ya leo, kuzindua ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa wa Rukwa, ambao ndio tunaamini sasa imekuwa mwarobaini wa wananchi, kwa sababu hakuna mwananchi atakayepewa zile gharama au kosa zilizokuwa napigiwa kwamba na kupeleka kwa kamishna Mbeya na kwenda kanda iende sijui kwa kamishna wizarani. Saa hizi hizo gharama hazitokuweko, kwa sababu watu walikuwa wanapigwa penalty, atafute hela ya kula, anayekwenda kushughulikia atafute hela ya nauli, atafute hela ya kulala gesti, zile zote zilikuwa zinatengeneza mzigo. Lakini kwa wakati huu ninatumaini wananchi wengi tutawahamasisha, tutawaelekeza, tutawaelimisha kwamba sasa gharama zile zimepungua. Ni wewe kuja manispaa, kuja mkoani, ueleze shida yako, utoe eneo lako lina ukubwa gani, watakwenda kupima wataalamu, na mwisho wa siku watapiga hesabu kufuatana na mwongozo uliowekwa, na akimaliza tu zile, mwisho wa siku atachukua hati yake. Asilimia kubwa ilikuwa ni karibia siku 90, yaani kwa maana ya miezi mitatu mtu alipokuwa anakuja kuhitaji nini apewe hati, miezi mitatu au mpaka miezi 6 alikuwa anafika. Lakini kwa wakati huu hii hati haina miezi miwili toka nimeanza kuishughulikia na mpaka sasa hivi tayari ndani ya mwezi mmoja na kidogo tayari ninao hati mkononi. Kwa hiyo ninaamini tutanufaika kwa kiwango cha hali ya juu, lakini si sisi tu kwamba tutanufaika, na tunanufaika kupitia hati. Kwa sababu gani? Hii inanipa fursa ya kufanya chochote, hata kama ni mikopo, hata kama ni zamana, hata kama ni nini. Ninapokuwa na kitu kama hiki, kimsingi kinakuwa kinanilinda kwenye maeneo mengi. Lakini kadhalika na halmashauri au serikali nayo itanufaika, kwa sababu kila mwaka hapa tayari na gharama ya kulipia. Kila mwaka kuna kodi natakiwa nilipie hiki kiwanja. Kwa hiyo ninatumaini wakihamasika wengi, na serikali pia itanufaika, na kwa kiwango cha hali ya asilimia karibia 100 kama si 80, serikali itanufaika pia.
Ni kwa muda mrefu niliposikia tu serikali inagawa viwanja, nikajaza fomu, nikapeleka hela ya kulipia ile fomu. Baada ya pale nikakatiwa risiti. Baada ya pale tukaanza kusubiri kwamba tutagawiwa viwanja. Yaani jina likitoka utaitwa, utagawiwa kiwanja chako kama ni namba ngapi. Ndio baada ya hapo viwanja vilivyotoka, namba zikatoka. Ndio nikaambia ni namba, kiwanja namba fulani, nikaanza sasa kuifuatilia. Nilipoanza kuifuatilia kwa almost miaka 6. Huu ni wa 6 kuanzia 2014, 15, 16, 17, 18, 19 na huwa 20 ndio napokea mkononi. Kwa muda wa miaka yote. Maana nikiona mwenzangu amefanikiwa, mimi nasema kwa nini mimi nisifanikiwe? Napata hamu ya tena kufuatilia. Nafuatilia, saa nyingine narudi bila mafanikio, narudi najipanga tena wiki nyingine, siku ambayo sasa nina nafasi ya kazi. Kazi yangu kama hamna, nafuatilia. Nasema leo wacha niende. Nikienda basi naambia wahusika labda saa nyingine hawapo, narudi nyumbani. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa ni kama vile nabahatisha. Yaani nimefurahi kweli binafsi kwa maamuzi ambayo ameleta huduma kwanza karibu na wananchi.
Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Lukuvi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze na wewe.
Sasa naenda kujipanga kwa ajili ya ujenzi.
Tumepata amani ya kutosha, migogoro imeenda ikipungua.
Nipeleke material sehemu husika, alafu vile vile niende nikashughulikia ramani kwenye ofisi ipitie sehemu husika, alafu then niruhusiwe kujenga.
Nakumbuka hata wakati ukiwa unawasilisha bajeti yako bungeni, siku ya Wizara ya Ardhi, hata wapinzani wamekuwa wakikupigia makofi ya kutosha. Kwa hiyo hongera sana.
Kwa kweli sikuwahi kuwa na mgogoro, lakini hii hati niliyoipata leo tangu nimeanza mchakato ni kwamba sasa ni takriban mwaka mmoja. Kwa hiyo tumeanza mchakato mwezi wa 6 mwaka 2019 na sasa unaona ni mwezi wa 6 mwaka 2020. Kwa kweli jambo la kwanza ni kwamba inapunguza gharama, lakini mbili inaondosha kule kufanya mchakato wa kumiliki ardhi kuwa mgumu kwa wananchi, yani kiasi kwamba wananchi kuona kama kwamba hauwezekani. Kwa hiyo uwepo wa ofisi hizi kwangu mimi naiona ni kwanza ni kama kupunguza ukubwa wa mchakato na urefu wa mchakato kuanzia kupata ardhi na kumilikishwa, Yaani kwa maana ya kupata nyaraka ya kiofisi ya kumiliki ardhi. Lakini mbili ni kwamba hata wale makamishna wenyewe wale ambao wanafanya taratibu hizi sasa tunao na tunawafahamu. Lakini kabla mtu wala usingejua huyu anayesaini ni binadamu au ni mashine, kwa sababu ni mbali na kimsingi hata watu hawajui kabisa mchakato unafanyikaje. Kwa hiyo ni jambo la kuipongeza kwa kweli serikali na ni jambo la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Wamefanya jitihada kubwa katika restructuring ya masuala ya ardhi, lakini hasa hili la kufanya ugatuaji wa mchakato wa kumilikishwa ardhi, nina imani pia utawachagiza wananchi wengi kuhitaji kumiliki ardhi kisheria.
Shida na mateso ya muda mrefu yamefikia ukomo kwa sasa baada ya serikali ya awamu ya tano ambayo ni mtetezi mkubwa wa wanyonge inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kuliona hili na kulipatia mwarobaini. Na hivi sasa tunavyozungumza, huduma hizi zote zinamfuata mwananchi pale alipo bila kuingia gharama za ziada.
Kiukweli mimi nishukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli kupitia wizara hii ya Ardhi na Makazi. Leo hii uzinduzi huu wa ofisi ya ardhi hapa mkoani Tanga ama hapa jijini Tanga, kiukweli sisi kwetu tunaweza kusema ni kama siku ya harusi vile ama siku ya sherehe, kwa sababu moja kati ya janga, moja kati ya tabu, moja kati ya adha ambayo wakazi wa jiji la Tanga tulikuwa tunateseka ni adha ya kwenda kupata hati zetu. Unajua safari ya kutoka hapa hadi Moshi, unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaweza ukaenda na shida ya wazee wetu. Mnaondoka hapa anakwambia amebeba full certificate zote na kila kitu chote, ukifika kule anaambia kuna kitu hujakibeba, rudi, rudi kwa mtendaji wako, unarudi tena Tanga, basi unapoteza fedha. Lakini serikali imetambua hii, na kama ambavyo serikali inasema ni serikali ya wanyonge, imejua wanyonge hawana fedha hizo za kusafiri mara kwa mara, kwa hiyo wameona walete huduma hizi hapa. Leo nimeshuhudia Mheshimiwa Waziri Lukuvi amegawa hapa hati 100 na zaidi. Kila mmoja alienda kupokea ile hati, hakuna alienda amenuna, hakuna alienda amechukia, kila mmoja ameenda kupokea kwa furaha. Kiukweli serikali naipongeza, wizara naipongeza, na watendaji wote wa wizara nawapongeza, na niwaombe juhudi kwa wataalamu ambao wamewekwa katika ofisi hii, waongeze juhudi na wasichoke, wawahudumie Watanzania, kwani hiyo ndio sera ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Sisi tunashukuru sana kwa ufunguzi wa hii ofisi ya kamishna wa mkoa wa ardhi Tanga. Kwa kweli kwa mabenki sisi ni ukombozi mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana. Hati zote tulikuwa tunaenda kugonga Moshi. Hata kama mteja jina limekosewa inabidi aende Moshi, ambayo ni gharama kubwa sana. Kwa mfano kwenye kugonga hati ilikuwa natumia kama wiki mbili. Kwa hiyo sasa hivi ofisi zimehamia hapa. Kwa kweli leo wanafungua, lakini sisi kama NMB tulishaanza kupata huduma mapema. Sisi kama tawi la Madaraka tushagongesha hati mbili hapa kabla ya leo. Kwa hiyo tuliweza kugongesha kwa siku moja. Mteja alikuja siku hiyo hiyo, tukapeleka ofisi za kamishna, tukapata hati yetu ikarudi, na sisi tukaendelea kutoa mkopo. Kwa kweli itapunguza sana muda wa mteja kupata mkopo. Imepunguza sana kero na gharama. Kwa kweli tunashukuru sana Rais Magufuli kwa kutuletea ofisi za kamishna wa ardhi mkoa wa Tanga.
Katika huu mchakato wa kutafuta hati, kwa kweli sijachukua muda mrefu, kwa sababu nilipoenda pale kwenye ofisi za mipango miji niliambiwa kwamba huu mchakato utakuwa unafanyika hapa hapa, kwa hiyo nivute subira. Kwa hiyo nilienda mwezi wa tatu, na mwezi wa tatu ule ule mchakato ukaanza, na hatimaye leo nimepokea hati zangu. Nashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kilichotokea leo juu yangu, sababu na mimi nimepata fursa ya kumiliki kipande cha ardhi katika nchi yangu. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa juhudi zake tunaziona, anachokifanya tunakiona, kwa sababu vinaonekana toka alipochukua madaraka mpaka leo mwaka huu anamaliza, tutatarajia tena kupiga kura mwezi wa 10. Kwa kweli vitu vinaonekana, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututeulia Mheshimiwa Lukuvi kusimamia hii sekta, kwa sababu anaonekana anaimudu, kwa sababu migogoro mingi imekuwa inatatuka na sisi wanyonge kama sisi tunapata hati zetu kama hivi. Mimi ni mtoto wa fundi, lakini fikiria leo namiliki kipande cha ardhi katika nchi yangu. Kwa hiyo nina furaha sana kiukweli. Hati mimi itanisaidia kwenye mambo mbalimbali.
Nitapata makazi ya kukaa, lakini pia kwenye mikopo mbalimbali kama natarajia kukopa inaweza ikanisaidia, kwa sababu kama tulivyosikia hapo kwa Mheshimiwa Waziri anasema ukiwa na nyumba bila kuwa na hii hapa hati, sawa sana kwamba huna kitu chochote. Lakini ukiwa na hii, hata kama huna kibanda unaweza kukukopesheka, yani kuaminika, unaaminika. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na crew yake nzima katika utawala huu.
Katika miaka mitano mfululizo, moja ya mafanikio ambayo yamepatikana katika Wizara ya Ardhi ni kuanzisha ofisi za makamishna mikoa. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi anatueleza.
Tumejitahidi sana kupunguza migogoro ya kiutawala mijini kwa namna ya kuonana na wananchi. Tumeweza kutatua migogoro zaidi ya 10,500, lakini pia kwa kutumia mabaraza yetu haya na nyumba tumetatua migogoro zaidi ya 300,000 katika miaka hii mitano. Lakini baadaye tukakubaliana, Mheshimiwa Rais akaagiza tuondoe huu mgogoro wa mfumo wa kiurasimu ambao ulikuwa mnalazimisha mwananchi wa Babati maskini kutoka Mbulu, kutoka Babati, kutoka Kiteto, hata akitaka kumiliki anashindwa kutokana na gharama kubwa zilizojificha, sio za kisheria. Gharama za umilikishaji kisheria ni ndogo sana ukilinganisha na gharama ambazo zilikuwa hazisemwi wananchi ambao walikuwa wanazigharamia kwenda kupata haki yake ili akamilishe umiliki. Lakini halmashauri hao walikuwa wanatumia, mkoa wa Manyara peke yake nimecalculate wametumia zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya urasimu wa upatikanaji wa huduma za ardhi, kurasimisha na huduma nyingine ili zikamilishwe ndani ya wilaya zao. Maafisa ardhi walikuwa wanawaomba pesa kila mara. Akitengeneza mchoro kidogo wa mpango miji kidogo tu lazima aombe hela kwa mkurugenzi, anapeleka huo mpango Moshi ili upate idhini. Lakini mkurugenzi maskini yuko Mbulu pale, atajuaje kama huyu kweli amepeleka ule mchoro? Anarudia mara ya pili, nimemkuta yule mkurugenzi alisema nirudi tena nikatoe maelezo. Nauli, posho. Akirudi anampa mwenzake mpima, naye anapeleka tena mchoro mwingine wa eneo hilo hilo, mpima anapeleka mara mbili mara tatu, pesa inatoka ya mkurugenzi. Akirudi afisa ardhi anapeleka mafaili ya viwanja. Maneno hayo wanapokezana kwa zamu, wanakula kwa zamu. Kwa hiyo naye anapeleka mafaili yale, alafu anayaacha huko huko. Sasa wale wananchi waliopimiwa wameshalipa gharama zote kwenye halmashauri za umilikishaji na hati wameshatia sahihi, wanaambiwa wao wenyewe tena walipe nauli na gharama nyingine za maisha, wafate hati Moshi. Huo ni utumwa. Mheshimiwa Rais akasema komesha hii, na leo ndio tumekomesha hapa. Na ndio maana mmemsikia juzi wakati anafunga bunge ametaja moja ya mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta hii ni kuanzisha kwa ofisi hii. Kwa hiyo ofisi hizi tulishaanzisha. Leo nimekuja hapa Babati mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwaonyesha na kuwadhihirisha yale aliyosema wiki iliyopita Mheshimiwa Rais kule bungeni, ndo haya. Tulishaanzisha hizi ofisi na leo kuonyesha kwamba ofisi za Babati zimeanza, tutawakabidhi hati watu ambao hati zao zimetayarishwa kutoka Babati, zimesainiwa na kamishna Babati, zimesajiliwa Babati na zimewekwa kwenye kumbukumbu ya Babati, na mwananchi wa Babati anachukua bila nauli hapa. Ili kudhihirisha maneno aliyosema Mheshimiwa Rais juzi sio mchezo, ni kweli ofisi hizi zimeanza na matokeo yake yanatokea. Leo tungekuwa tunajumulisha gharama ambazo wananchi wamechukua kwa hati zote hizi ambazo zimetajwa hapa, wananchi hela walizotumia kufata gharama nani hati Moshi ni kubwa zaidi kuliko gharama walizoingia za umilikishaji au walizolipia kodi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunichagiza juu ya jambo hili, na mimi namhakikishia kwamba kero hii tumeimaliza. Tunaenda marathon mpaka tufungue hizi ofisi zote kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba kazi alitutuma tumemaliza. Lakini kwenu naomba mzitumie vizuri ofisi hizi. Sisi tunalo jukumu la msingi kuhakikisha kwamba kila ardhi ya mwananchi inapangwa na kupimwa na mwananchi anamilikishwa. Tunajua, mlikuwa mnajua kwamba gharama ya upimaji na umilikishaji ni kubwa sana, lakini ukweli gharama zinazochajiwa na serikali ni ndogo sana, ila gharama zilizokuwa zimejificha kwa mlango wa nyuma ndio zilikuwa kubwa, ambazo sasa tumeondoa hiyo kero kubwa. Kwa hiyo kila mmoja mwenye ardhi yake sasa atumie fursa hii.
Tunao wataalamu ndani ya wilaya, tunao wataalamu wa mikoa ambao wametumwa kukamilisha kazi hii. Kwa utaratibu wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili ardhi iweze kumilikishwa inapita kwenye ngazi fulani fulani. Kama ni ya mjini, lazima itengenezewe mpango ambao ni shirikishi, halafu inatengenezewa TP drawing, yani inatengenezewa mpango fulani hivi, mchoro fulani hivi ambao halmashauri kule, ingawa wana wasomi wa kutosha wanaofanana na waliopo wizarani kwangu, lakini mchoro ule wa mipango miji hautumiki mpaka mtu wa wizara yangu autie sahihi, na ndio ilikuwa inakwenda Moshi. Lakini leo nafurahi kuwatangazia kwamba hapa tumemteua mkuu wa idara ya mipango miji ambaye atakuwa na mamlaka ya mwisho kabisa ya kusaini na kupitisha marekebisho na mipango yote ya mipango miji ndani ya mkoa. Lakini akishapanga huyu, lazima sasa anakuja ile mpimaji sasa. Anakuja kufuatisha ule mchoro ule, anatengeneza mchoro na hivi, anaweka na namba surveyor. Sasa yule akishapima yule, naye mchoro wake hawezi kwenda kuanza kugawa vile viwanja hata kama ameweka mawe, mpaka ukaidhinishwe na mkurugenzi wa upimaji na ramani Moshi. Zamani ilikuwa Dar es Salaam, sasa hivi hakuna. Sasa hivi michoro yote na mipango yote ya upimaji na ramani, michoro yote ya mkoa wa Manyara, huu mkoa unaotawala wewe, inaishia hapa. Kwa sababu tumemleta mkuu wa idara mwenye kauli ya mwisho na sahihi ya mwisho ya upimaji na ramani. Na nimeangalia katika pitapita yangu yote kote alikopita, huyu hajawahi kuficha viwanja. Kwa hiyo huyu sahihi yake ni ya mwisho. Mchoro wote wa survey, iwe ya kiwanja kimoja, iwe ya shamba, iwe ya viwanja vya mjini, sahihi yake ni ya mwisho. Lakini baada ya kupima sasa, wanaingia, mimi huwa nawaita ofisini kwangu madalali. Wenye kazi yao kukaa kuuza nyama kwenye bucha, hawachungaji, maafisa ardhi. Maafisa ardhi tumewaleta wa kutosha. Kazi hii ikishafanywa, imeshapimwa, anakuja afisa ardhi kuuza vile viwanja. Lakini kazi hii huwa inafanya kwa awamu. Afisa ardhi wa wilaya yule anaandika yale majarada, anapokea kodi, anaandika mafomu yote, na mwananchi mwenye kiwanja chake anaanza kutia sahihi ya kwanza kule wilayani. Lakini yale mafaili sasa, ili iwe hati, lazima ipate muhuri wa moto wa mtu anaitwa kamishna. Tunaye kamishna mmoja tu Tanzania wa ardhi ambaye amekasimiwa kwa sheria za nchi hii na Mheshimiwa Rais kumtunzia ardhi, ni huyu bwana Meli, huyu ndio kamishna. Lakini tumemwagiza huyu, tumempa, ametoa instrument ya kumega sasa madaraka. Tumeteua makamishna wasaidizi 26. Hawa ndio watakao kuwa na mihuri huku wa kupiga piga mihuri. Huyu sasa hivi hana muhuri, yeye anasimamia. Sasa hawa jamaa tumemleta mtu mwenye muhuri wa moto wa Manyara. Hati yoyote ikitoka kwenye wilaya ikifika kwake akigonga, hiyo imekamilika. Huyu bwana anaitwa Msafiri. Huyu ana uzoefu sana, kwa sababu ameshafanya sana kwenye halmashauri hizi. Kwa hiyo maafisa ardhi hamumdanganyi, wizi wenu wote anaujua, naye kafanya. Akaacha. Kwa hiyo yuko hapo. Huyu ndio kiongozi wa ofisi hii, kamishna msaidizi. Lakini naye huyu akisha saini ile jarada lile, hakupi yeye hati, haiwi hati mpaka isajiliwe. Wananchi ambao walishamilikishwa Babati wajue kwamba kila mwananchi aliyemilikishwa hati, wizara huwa inakuwa na kopi ya hati. Kwa hiyo kopi hizi za wananchi wa Manyara zilikuwa kule Moshi. Maana yake nini? Kwa sheria za nchi hii za mortgage, mabenki ili waweze kumkopesha mtu mwenye hati na dhamana, mara nyingi walikuwa wanakwenda kutafuta habari kule Moshi kwamba huyu mtu anataka kukopa, hii hati ni fake au sawa sawa. Kwa hiyo msajili alikuwa Moshi ndio anawathibitishia. Lakini sasa hati hizi zitachukuliwa kwa msajili wa mkoa wa Manyara ambaye atakuwa hapa, na kopi zilizokuwa nje na mafaili yake yaliyokuwa nje ya mkoa wa Manyara yamerudishwa sasa. Na ndio maana tuliomba ofisi ambayo ni imara kidogo, kwa sababu ndani ya mafaili yale ukisoma watu wamekopea viwanja na mashamba ya Manyara zaidi ya mabilioni yako mle kwenye hati. Kwa hiyo mafaili yote ya hati hayo 7 na kitu yaliyokuwa yameidhinishwa yana watu tangu miaka hiyo yamerudishwa. Sasa anayetoa hati, mtu wa mwisho sasa kusajili hati na kumkabidhi mwananchi, anaitwa msajili wa hati.
Yeye yuko Dodoma, lakini tumemteua msajili, mimi nimemteua msajili wa hati msaidizi ambaye ana mamlaka ya mwisho ya kusajili hati kwa mkoa wa Manyara, yuko hapa. Lakini jambo moja ambalo nimewaagiza hawa Mheshimiwa RC, wawaelekeze wananchi wa Manyara fursa ambazo hazikuwa hawazijui. Huyu ni msajili, nyinyi mnamjua anasajili hati peke yake, si kweli. Huyu kisheria anasajili zaidi ya nyaraka 100. Na ndio maana ofisi yake haijakamilika, nimemletea mihuri 34 ofisi ya msajili. Sasa ujiulize kama hati tu mihuri 34 ya nini? Hata lile jina lako lile, kama unaenda kugombea ubunge limepinda, unalinyoosha kwa yule jamaa. Maana yule jamaa kama majina yana matatizo pale ndio anarekebisha vyeti mbalimbali na nini. Kwa hiyo ana uwezo wa kusajili hati hizi, lakini na nyaraka mbalimbali zaidi ya 100. Kwa hiyo nimemwelekeza wasajili wote Tanzania kama huyu waingie kwenye redio hizi za Manyara ndogo ndogo hizi, wawafundishe wananchi huduma zilizosogezwa hapa Babati. Watu wasifikiri kwamba msajili kazi yake ni kusajili hati. Tumeleta huduma ya msajili na registry yake ili aweze kusajili nyaraka zote kisheria pamoja na hati. Kwa hiyo sasa watu wa Babati mtachukulia hati hapa. Ule wakati wa kuchukua fedha zenu, nauli yenu na gharama ya kulala kwenda Moshi umezikwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Sasa mtachukulia. Na ofisi hii nimeagiza RC, watu watakaochukua hati hapa ni watu wa Babati. Lakini afisa ardhi wa Mbulu, afisa ardhi wa Simanjiro akishaleta majarada ya hati hapa, asitokee mwananchi wa Simanjiro hana kuja kuchukua hati. Nataka yule msajili arudishe hati, wananchi wachukulie kule kule wilayani. Hii ndio itakavyokuwa. Hii hapa nazifanya zoezi la leo kwa sababu ni watu wa Babati. Lakini kukitokea hati ya Hanang, huyu atawasiliana na mkurugenzi, na mkurugenzi labda ikampendeza, itakuwa ni rahisi zaidi kumtumia kabajaji hivi, kambebe mtu mmoja aje agawe hati kule wilayani, badala wananchi wake wote kuja hapa Babati. Itampendeza tu. Kwa hiyo akisha saini hati 100, msajili mpigie mkurugenzi kwamba hati zako ziko tayari, atakuletea gari mpaka hapo utakapokaa vizuri. Atakuletea gari siku moja, unakwenda pale, unawapigia simu watu wote, unawapa hati, wewe unarudi. Wananchi wote lazima sasa wapewe hati zao kwenye maeneo ya ofisi za wilaya walikomilikishwa, wasije mkoani. Kwa uchukuaji wa ofisi hizi za mkoa, hati zitatumika tu kwa wilaya ambao wako makao makuu ya mkoa, lakini wa wilayani watumishi wa wizara watawafuata huko. Haya ndio maelekezo ya Rais. Lakini si hilo tu, tumeleta na vifaa vya upimaji. Tunajua ili upate kifaa cha upimaji kama RITK, mkurugenzi wa Mbulu, ukikodisha na shilingi 250,000, utapata wapi vifaa vya kukodisha? Kwa hiyo kama una mpango wa kupima, njoo uchukue kifaa hapa bure ukapime. La huna watumishi wa kutosha, mchukue hata mpima mkuu huyu, bora umpe posho shilingi 20,000, kwa sababu kifaa chake alicho nacho hapa kina uwezo wa kumulika kwenda mbali, vinaonana mpaka kilomita 25,000. Mashamba yote, watu waliomilikishwa mashamba yote makubwa nchi hii lazima yapekuliwe, tuone kama yanatumika ipasavyo. Wale ambao wamekiuka sifa za uendelezaji, hatua za kisheria zichukuliwe, tuyafute, tuyapange upya kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji wilayani ili yatumike kwa tija kwa wananchi waliopo. Hatujawapa watu ardhi kuweka akiba. Kazi ya kuweka akiba ya ardhi ni kazi ya serikali. Kwa hii kazi, kamishna hapa na wenzako maafisa wilaya, kazi ya ukaguzi wa mashamba ni kazi yenu, ianzeni mara moja. Tunataka tuwe na daftari linaloonyesha wanani waliomilikishwa mashamba makubwa na status yao, lakini twende zaidi, yana faida gani ya kiuchumi? Haya mashamba yanalipa kodi, yameajiri watu wangapi, yanafanya nini, yameendelezwa kiasi gani? Lazima tuwe na record. Hatuwezi tu kumpa mtu shamba la faida tu, lakini halina faida yoyote, haliongezi kodi, haliajiri watu, wala haliendelezi. Kwa hiyo upekuzi wa mashamba lazima ufanyike mara moja. Swala la urasimishaji mijini ni swala la lazima. Maskini wote waliojikuta wamejenga nyumba mijini hawakupata hati, si kosa lao. Mheshimiwa Rais ameshasema, nyinyi wataalamu rudini nyuma, muwasaidie, muwapimie, muwape hati zao, hata kama walikuwa wanakaa kwenye squat. Kwa hiyo kila mwananchi ambaye hana hati mjini nyumba yake Ajitokeze mbele, aingie kwenye mpango wa wilaya wa urasimishaji, arasimishiwe ili aweze kumilikishwa, apate hati imsaidie na yeye kiuchumi. Kuna sababu ya kuwa na nyumba umejenga milioni 100 halafu haiwezi hata kuwa dhamana kibenki, maana benki wanataka dhamana yenye hati.
Na mpendwa mtazamaji, kipindi chako cha Maisha ni Nyumba kinatia nanga kwa siku hii ya leo. Nikushukuru kwa kuwa nasi katika Maisha ni Nyumba. Tumesikia na kushuhudia mambo yaliyotekelezwa na serikali katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5. Nina imani umenufaika na kuelimika barabara na kipindi chetu cha leo. Hadi wiki ijayo muda na wakati kama huu, ninayekuaga ni mimi William Bukuru.